Kanali Ali Hassan, ni naibu mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo ama ni ZALIRI, ufupi inaitwa Zanzibar Livestock Research Institute. Kwa hapa tumekuja kuonyesha sisi kazi yetu ni kufanya utafiti kuondoa changamoto za wafugaji Zanzibar. Changamoto kubwa sana, moja ni chakula au malisho, cha pili mbegu bora za majani, za malisho, za kuku, za ng'ombe na zote kwa jumla wake, na tatu ni magonjwa. Sisi ni watu wa visiwa, tunasafirisha mifugo nje na kutoa ndani. Through on doing that ni kwamba tunasafirisha nyama na maradhi vile vile. Kuna matatizo matatu makubwa. Kwa hiyo hapa tumeweza kuonyesha tunapopigana juhudi kuondoa zile changamoto zinazokabili wafugaji. Na vile vile tunasupport wanafunzi wanakuja kufanya utafiti kutoka vyuo vikuu na hasa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine tunapata wanafunzi wengi sana kuanzia digrii ya pili mpaka digrii ya tatu. Hapa tulipo tunaonyesha utafiti wa malisho. Moja ya changamoto ya wafugaji wetu ni malisho. Kwanza hatuna maeneo, tuna maeneo madogo, na pili vile vile malisho pia hatuna. Tunajaribu sisi kama utafiti tutafute malisho bora, alafu tukiona makato yana rutuba nzuri tuwapeleke kwa wafugaji. Hapa tuna malisho namna tatu. Kwa mfano, tuna malisho moja asili yake pale umeona bango limeandikwa Juncao. Haya majani yametengenezwa ama yamekuwa genetically modified nchini Uchina. Tumeletewa hapa na tunategemea kuwa na mradi wa kuendeleza majani haya. Ni majani mazuri, lakini na majani yetu vile vile ambayo kwamba hawa ya Mchina amekuza kutokana na majani yetu ya asili. Tunachofanya sisi ni kuangalia kama tuchukua majani ya Mchina tukiyapanda petu kwa mazingira yetu yatakubali. So sisi utafiti lazima turidhishe kwanza nafsi zetu, then tuwapelekee wananchi ili sisi turidhishe kwamba ni kweli kwamba majani haya yana uwezo mkubwa. Hapa kuna majani ni utafiti hapa tuna majani namna tatu. Kuna Pennisetum, unasema gogo mua, kuna hiyo Juncao ambayo kwa asili yake ni Uchina na Buffagrass yale kule. Kwa tunaona kwamba hapa mwisho tutapata data ambazo kwamba zitaonyesha kwamba ubora kati ya haya majani yetu ya asili na majani kutoka China yapi yana rutuba nzuri yatamsaidia mfugaji. Tukitoka hapa hatuishi hapa, tunakwenda maabara kupima virutubisho vyake ndani ya majani haya. Kwa ni kwamba at the end tukipata kama mazuri, tunatoa mbegu yetu hii tunapeleka idara ya maendeleo ya mifugo, hawa wanapelekea wafugaji. Kwa hiyo ni utafiti upo katika hatua za awali kuangalia ubora wa malisho. Tunalinganisha malisho kutoka kwa wenzetu na malisho ambayo kwamba ni ya hapa hapa nyumbani petu. Ama tumekuwa baada ya kuona majani haya katika ofisi zetu, tumepata maombi mengi sana kwa wananchi, kwa sababu wanaona kwamba yamekubali sana na yanapanda juu sana. Lakini tukasema kwanza ni hatua za awali. Kwanza mbegu hizi bado tunazikuza, tuna multiply, lakini pili hatuwezi kuwapa, lazima tupate majibu kwanza, taasisi iridhike utafiti, then tuwapelekee wananchi. Lakini kwamba wanakuja wengi, kuna mingine tumeshaanza kuwatoa hapa na Pemba wilaya zote kwa ajili ya wananchi kujipandia wenyewe. Lakini kwa haya ambayo kwamba tunakusudia tunasema Juncao kutoka China, bado haya tunafanyia utafiti. Lakini wamekuja kwa wingi, wanaomba wapatiwe mbegu, wameyapenda. Lakini hatuwezi kutoa kwa utashi tu, lazima turidhike ukuaji wake na vile vile ndani yake mna virutubisho gani tutatoa kwa wananchi. Lakini mategemeo ni makubwa. Tunategemea kuwa na mradi mkubwa kuhusu majani haya. Na majani haya yana matumizi matatu. Ni majani yanakuwa sana. Moja ni kwa ajili ya malisho kwa wafugaji wanyama. Lakini pili inatumika kama virutubisho la kukuza kilimo cha uyoga. Nategemea pia kupata mafunzo hayo. Na tatu pia majani haya yanapanda juu sana. Kwa hivyo vile vile yanatumika ku conserve mazingira. Kwa mfano kuna mazingira yamechimbwa mashimo ya mchanga mengi. Ukipanda majani haya yanakweza udongo. Lakini vile vile kwa mfano kuna maeneo sasa hivi yamevamiwa na maji chumvi. Utafiti unafanywa kuonekana kama majani haya yanaweza kuchukua nafasi yale ili uwezekano baadaye badala ya kuwa ardhi ile haitumiki iwe na malisho kwa wanyama binadamu wafaidike na malisho ya wanyama.